Ndugu zangu wa wilaya ya Ikungi yenye majimbo mawili, mtakubaliana nami katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Rais Samia na wabunge hawa toka wameingia madarakani, yako mambo mengi sana yamefanyika kimaendeleo. Tumejenga shule za sekondari, tumejenga shule za msingi, tumejenga barabara, tunapeleka umeme vijijini, tunapeleka umeme kila karibu kila kijiji, tuna miradi ya maji, tunapeleka mawasiliano vijijini. Kwa kweli yanayofanyika ni mengi sana hapa kwenye wilaya yetu. Ni matumaini yangu watu wa Ikungi tujiandae na haya maendeleo yanayokuja. Wakati anauliza swali mzee mmoja pale, naomba niwaandae ndugu zangu, mradi ule huo wa dhahabu unaanza mwezi wa tatu. Kutakuwa kuna wafanyakazi wengi sana wanakuja kuishi hapa Ikungi. Kwa lazima wananchi tujiandae kimaendeleo. Hii ni fursa kubwa, ukiacha tu kwamba halmashauri itakuwa inapata fedha za service levy, lakini na sisi wenyewe mmoja mmoja tutaweza kuuza mali zetu za mashambani, tutaweza kuwapangisha watu kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo tujipange, hali ya maisha hapa itabadilika, kwa sababu sasa mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa sana hapa kwenye wilaya yetu. Ni matumaini yangu wananchi wa Ikungi tujiandae, lakini niwaombe tusiwabeze wawekezaji. Yuko mtu atakuja atawaambia msihangaike na wawekezaji, msitoe ardhi zenu. Nasema mimi naomba niwaambie watu wa Ikungi, mtaji wenu wa kwanza ni ardhi yenu. Kama tukiweza kutoa ardhi tukapata wawekezaji wakubwa, maana yake sisi tutakuwa ni outgrowers, tutauza kwenye hayo mashamba makubwa, tutapata mbegu, tutapata zile SSR za hawa watakao kuja kuwekeza, watajenga shule zetu, watajenga visima vya maji na tutapata kazi huko kwenye hayo mashamba. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Ikungi tujiandae kwa ajili ya maendeleo haya yanayokuja, na yote haya yanafanywa na serikali ya awamu ya sita. Ni bahati mbaya mvua imetuwahi, nitamani angeongea mheshimiwa mbunge, atasema mengi ambayo wameyafanya, lakini tutakuja siku nyingine tutaita mkutano ili tuweze kuyasema kwa kina. Baada ya kusema hayo, najua hali ya mvua hii sio salama sana.